Sehemu ya kwanza tuliisha pale ambapo Bwana Dominic alikuwa ameshafika tayari kwa yule mtu ambaye alikuwa ameagizwa kwamba ataonana naye kwenye duka kubwa tu la kubadilisha pesa. Lakini wakati anaingia kwenye mlango ambao alikuwa amekaribishwa na yule bwana na ile alamu kusikika ikiwa inalindima kweli kweli, walitokea watu wengi ambao walikuwa ni asili ya Kiarabu vile vile. Je, ni kitu gani kitaendelea? Na nini ilikuwa mbaya kwa Dominic mpaka alamu ipiga kiasi kile mpaka watu watokee? Karibu sana katika sehemu hii ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Msitu wa Gwizuru season ya 3. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Utatupata kwa 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Hansi Marcelini. Simulizi hii ni mwendelezo tu wa misimu yote miwili iliyopita. Amaanisha kwamba Msitu wa Gwizuru msimu wa kwanza ambao upo hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Msitu wa Gwizuru msimu wa pili uko hapa pia katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, na huu ni msimu wa tatu ambao tuko nao hapa, tumeuanza katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Mimi naitwa Felix Mwenda. Jamani tulieni. Tulieni jamani, huyu ni mwenzetu ametumwa na bosi Justin. Alizungumzia pale ule mwanaume ambaye alikuwa na Dominic huku akiwa anaonyesha barua ambayo alikuwa amekabidhiwa na Dominic kutoka kwa kiongozi Justin. Basi mara baada ya utambulisho ule hawakuwa na la ziada, waligeuka na kisha kuanza safari za kurejea sehemu zao kwa staili ile ile waliokuja nayo, yani ile staili ya kuvuma kwa upepo. Sekunde chache baadaye wote walikuwa wameshapotea. Dominic alishusha pumzi zake kwa nguvu kwa akiwa anamtazama mwenyeji wake kwa uso uliojaa wasiwasi kweli kweli. Uoga ulimvaa maradufu Dominic mara baada ya kutambua kwamba hakuwa katika ulimwengu aliokuwa ameuzoea kabisa. Karibu sana bwana Dominic, mwenyeji wake alizungumza pale kwa akiwa anaacha tabasamu kabla ya kuzianza hatua kusogea mbele kulipokuwa na viti pamoja na meza. Kule mlango alijifunga wenyewe mara baada ya kusikia sauti fulani ya kukomandi ujifunge. Dominic huku akiwa bado tu aliyejawa na wasiwasi ndani yake, alianza kuzipiga hatua kumsogelea mwenyeji wake ambaye tayari alikuwa ameshafika kwenye kiti na kisha kukikalia. Dominic pia alikifikia kiti ambacho hiki kilikuwa mbele ya meza ambayo alikuwa amekalia mwenyeji wake na kisha yeye alikikalia vile vile. Ehe, bwana Dominic, kwanza nadhani haunifahamu kabisa, si ndio? Dominic aliitikia kwa kichwa mara baada ya swali hilo kumaanisha kwamba ni kweli alikuwa amfahamu kabisa mwanaume huyo. Mimi naitwa Manfred, ni kijakazi wa karibu sana wa bosi Justin. Alizungumza pale Manfred huku akiwa anamtazama Dominic kwa macho yake aliyokuwa ameibia kwenye uzungu hivi. Dominic alibaki tu kimya akiwa anasubiri kitakachofuata mara baada ya utambulisho ule. Manfred akaendelea tu kuzungumza. Sasa kuna mzigo hapa mkuu kwenye barua akaniagiza nikupatie, lakini kabla sijakupatia naomba nikuulize swali. Alizungumza pale Manfred huku akiwa anamtumilia macho Dominic akiwa anahitaji umakini wake kwa lile ambalo alikuwa anahitaji kuuliza. Dominic aliuvaa umakini kulipokea swali hilo ambalo alikuwa ameandaliwa kuulizwa. Manfred akaendelea tu. Umeshawahi kufika Lindi? Dominic alitikisa kichwa kukataa swali hilo kwamba hajawahi kabisa kufika Lindi, na alikumbuka kabisa kwamba swali kama hilo hata bosi wake kule ofisini alikuwa amemuuliza. Manfred akazishusha pumzi kidogo kabla ya kuendelea kuzungumza tu. Kuna kazi ambayo inabidi uende ukafanye huko Lindi. Sasa unatakiwa ufahamu 1, 2, 3 kuhusiana na Lindi ndipo uende kufanya kazi hiyo. Ni mimi tu ndio nayeweza kufanya kazi hiyo? Kwa nini umeuliza swali hilo? Na nimeuliza kwa maana kwamba kuna mtu mwingine ambaye anapafahamu Lindi pale ofisini halafu akaagizwa kwenda kufanya kazi hiyo. Manfred akabadilika ghafla na kuganda akiwa anamtazama tu Dominic kwa uso uliojaa mikunjo kweli kweli. Dominic alikuwa ameshalitambua hilo, kwa vikabidi awe mpole tu. Unathubutu vipi kuuliza maamuzi ya mkuu wako? Bosi wako ambaye amekuajiri na anakulipa mshahara, unauliza maamuzi yake? Naomba nisamehe sana kiongozi. Sikuwa na maana mbaya kabisa kuuliza hivyo, na ninaomba unisamehe sana. Manfred alibaki tu akiwa anamtazama Dominic kwa hasira kweli kweli. Kwa mbali macho yake yalikuwa yameanza kubadilika rangi na kupokea wekundu, lakini ghafla tu wekundu ule ambao hata Dominic hakuweza kabisa kutambua ulipotea mara baada ya hasira zake kupoa. Wewe ndiye utakayekwenda Lindi, na ndiye binadamu pekee bosi aliyekuona unafaa kuifanya kazi hiyo. Kwa nini? Hii ni siri ambayo utakuja kuifahamu ukifanikisha uliloagizwa na kurudi hapa baadaye. Manfred alizungumza pale kabla ya kunyamaza kidogo akiwa anaruhusu mate yake kuweza kupenya katika koo lake na kisha kaendelea. Wanaenda Lindi kwa kazi moja tu. Ni kazi moja tu.
Ni kumtafuta binti anaitwa Siwajibu. Alizungumza vile Manfred huku akiwa anaganza na kumtazama usoni mara baada ya maelezo hayo. Dominic naye pia aliganda akiwa anamtazama usoni Manfred akiwa anajaribu kuvuta taswira ya jina hilo Siwajibu. Lakini kiongozi, hilo jina mbona ni geni kabisa kwangu? Manfred aliganda akiwa anaendelea tu kumtazama Dominic kabla ya kuzishusha pumzi kisha kuachia tabasamu. Utaenda kumfahamu tu ukifika katika eneo ambalo nitakuelekeza. Jina litakalo kufahamisha mtu huyo na sio lingine, bali ni hilo hilo Siwajibu. Umeelewa? Dominic alibaki tu akiwa anaangaza uso wake chini akiwa anafikiria kwa muda ugumu wa kazi ile ambayo alikuwa amepewa. Akanyanyua kichwa chake na uso wake alikuwa anautazamisha tu kwa Manfred. Sawa kiongozi. Akajikuta tu akiwa anakubali Dominic huku katika moyo wake akiwa bado hayuko tayari kabisa kukubali kazi ile. Manfred akaacha tabasamu kabla ya kuinama chini ambako kulikuwa na meza yake ambayo ilikuwa na draw. Alifungua draw ile, alitoka na bahasha iliyotuna. Alinyosha mkono wake uliokuwa umeshika bahasha ile na kumwelekezea Dominic. Dominic alipokea bahasha ile, alibaki tu akiwa anaitazama kusubiri maelezo ya bahasha ile. Fungua. Akaanza kuifungua taratibu mara baada ya amri ile. Umeona kitu gani? Nimeona pesa. Sawa sawa. Sasa hiyo ndio bajeti yako ambayo utakuwa nayo huko unakoenda hadi pale utakapompata Siwajibu na kurudi naye hapa. Itakapokwisha tutawasiliana. Dominic alibaki tu amedoa akiwa anatazama pesa zile. Alikuwa anashangaa kwa kuwa zilikuwa ni pesa nyingi sana kiasi cha kutoendana kabisa na kazi ambayo alikuwa amepewa. Yaani kumtafuta tu mtu na kurudi naye ndio anapewa kiasi chote kile cha pesa. Zilikuwa ni 10,000 10,000 zilizokuwa zimejaa kabisa bahasha kubwa ya A4. Hakuna sababu tena ya kuendelea kuwa na kinyongo na kazi ile. Pale pale akapiga hesabu zake kichwani kwamba ataenda haraka na kurudi upesi, na kisha pesa atakayobakia atanunua kiwanja pamoja na gari kabla baadaye kuteremsha mjengo mkali. Sawa kiongozi, nimekuelewa, alizungumza vile Dominic huku akiwa anaacha tabasamu pana usoni mwake mara baada ya kuona sasa kumbe kazi ile ilikuwa na milungula mirefu tu. Manfred naye pia alipokea tabasamu hilo la Dominic kabla ya kuzungumza. Hivi ndoa yako ni lini vile? Dominic aliachia macho akiwa anamtazama Manfred kwa mshangao mara baada ya swali hilo. Swali kwamba alikuwa amejua vipi kwamba alikuwa anatarajia kuoa lilikuwa linatembea kwa kasi sana katika kichwa chake, lakini lilikuja kuondoka mara baada ya kukumbuka kwamba taarifa za yeye kuoa alikuwa ameshazifikisha tayari ofisini kwake. Huenda pia Manfred alifikishiwa taarifa hizo na bosi wake kule ofisini. Akaondoa wasiwasi wake na kisha kujikuta akiwa anaacha tabasamu kabla ya kujibu swali hilo. Ni tarehe 27 mwezi huu ndo naoa. Zimebaki siku ngapi? Ndo siku 14. Almost ni siku 14 ndio. Basi ondoa wasiwasi kabisa. Ndoa yako itafanyika tena, itakuwa ni babu kubwa kuliko unavyotarajia. Kikubwa wewe nenda tukamtafute Siwajibu na kisha urudi naye hapa. Dominic akajikuta akiwa anakenua kinywa chake kabla ya kuamua kucheka kabisa baadaye. Wakanyanyuka na kisha kutoka kwenye viti ambavyo walikuwa wamekalia na kuanza safari ya kutoka ndani ya ofisi hiyo. Justin alikuwa ameamua kumpatia Dominic kazi ile ya kumtafuta Siwajibu wake kwa sababu hata yeye mwenyewe alikuwa ameshindwa kabisa, na hata alipoamua kuigawa kazi kwa majini nao pia walikuwa wameshindwa kabisa kazi hiyo. Walishindwa kabisa kumuona Siwajibu, japo alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kutambua kiumbe yeyote mahali alipo chini ya jua, lakini bado alishindwa, na yote yalikuwa yanatokana na mzimu wa Zena Kuresh kuingilia kati. Hakutaka kabisa Justin kujiingiza katika mahusiano na Siwajibu. Kwa hivyo ndio maana Justin alipokuwa anajaribu kufanya vile alikuwa anashindwa kabisa. Na kipindi Justin akiwa anafikiria namna ya kufanikisha suala hilo ambalo lilikuwa linamnyima usingizi kabisa, ndipo sasa kuna kumbukumbu zilikuwa zinaanza kumjia katika kichwa chake. Aisha. Akajikuta akiwa anataja jina hilo huku akiwa anakurupuka kwa nguvu kutokea kwenye kiti ambacho alikuwa amekalia na kusimama. Alikuwa anafikiria kwamba Aisha ndiye alikuwa binadamu mwenye uwezo wa kumletea mwanamke aliyekuwa anampenda. Alikumbuka kwamba kupitia damu yake Aisha ndipo ilikuwa sababu ya yeye kupata heshima hii ambayo ameipata ya kuongoza binadamu pamoja na majini. Lakini kikwazo kilikuja katika nafsi yake mara baada ya kukumbuka kwamba Aisha alikuwa ni mwanamke. Katika imani mpya aliyokuwa nayo ndani ya nafsi yake ya ujini, ilikuwa ni kosa kubwa sana kumshirikisha mwanamke katika maamuzi yake. Nini cha kufanya? Bila hali sasa Aisha alikuwa ni binti na Justin yeye anamtaka Siwajibu wake afanye kitu gani? Wazo jingine sasa likamjia la kumtafuta mwanaume ambaye ameshawahi kulala kimwili na Aisha. Hakufanikiwa kumuona kwa kuwa wote waliowahi kulala na Aisha walikuwa wameshaondoka zao juu ya uso wa dunia.
Katika kufuatilia kwake ndipo sasa aligundua kwamba Dominic ambaye ni mmoja kati ya binadamu wanaofanya kazi ndani ya ofisi yake alikuwa anamfuatilia binti huyo Aisha. Akajikuta sasa akiwa anaacha tabasamu kabla ya baadaye kuamua kwa nguvu zake za kijini bwana Justin amsaidie Dominic kumpata Aisha kirahisi. Akaingia ndani ya nafsi ya Aisha na kisha kurahisisha moyo wake kusudi amkubalie Dominic. Aisha ni kweli kabisa alilainisha moyo wake na akajikuta akiwa anampenda sana Dominic, licha kwamba awali alikuwa anamzungusha na kumpatia maneno mengi ya kukera, ikiwemo kwamba hawezi kudate na mwanaume aliyemzidi umri, na hilo lilikuwa linatokana na Aisha kuwa mbele kiumri zaidi ya ule wa Dominic. Hazikupita hata siku nyingi sana tangu waingie kwenye mahusiano, wawili hawa wakajikuta wakiwa wanakutana kimwili, na hilo lilikuwa limefanikiwa kupitia msaada wa Justin ambaye yeye alikuwa na jambo lake tu kichwani, japo Aisha awali hakutaka kabisa kufanya jambo hilo hadi watakapofunga ndoa, lakini akajikuta akiwa anafanya jambo hilo bila matakwa yake. Hapo ndipo sasa nguvu zilizo ndani ya damu ya Aisha bila yeye mwenyewe kuzifahamu zikahama katika mwili wa Dominic. Maskini wote hawakuwa wanajua kabisa jambo hilo. Ndipo Keti ya kulifanikisha jambo hilo ikapelekwa kwa Dominic baada ya kuaminika kwamba alikuwa na uwezo wa kufanya jambo hilo, na mara baada ya kuambukizwa nguvu ambazo zilikuwa ndani ya mwili wa mrembo Aisha. Je, Dominic atafanikiwa? Tuendelee kufuatilia kisa hiki. Nikukumbushe tu kwamba kule katika msitu wa Gwizuru aliyesababisha watu wengi sana waokoke kutoka kwenye kile kisanga alikuwa ni Aisha. Kama nakumbuka ni kwamba Aisha alikuwa na damu yake iliyokuwa kali sana kwa majini. Ilikuwa ni damu ambayo ni damu ya periodi, damu ya hedhi. Sasa Justin alikuwa anawaza nani anaweza kumtuma kwenda kule Lindi kumchukua Siwajibu wake. Na kama nafuatilia Msitu wa Gwizuru kutoka episodi ya kwanza, bila shaka Siwajibu namkumbuka na jinsi gani ambavyo jamaa Justin alimzimia sana Siwajibu, na hakukuwa na mtu yoyote ambaye anaweza kwenda kule kumchukua Siwajibu kwa sababu alikuwa analindwa na mizimu ya Zena Kuresh, na mtu pekee aliyekuwa na uwezo ule alikuwa ni Aisha, kwa sababu mara zote damu yake Aisha ni kali kweli kweli, inaweza kufanikisha jambo. Sasa kwa sababu Aisha alikuwa ni mwanamke, jambo likaonekana sasa kwa gumu zaidi kumshirikisha mwanamke. Na wakati ule pia Dominic alikuwa anamfukuzia Aisha kimapenzi. Justin sasa kutumia uwezo wake wa kijini akamrahisishia Justin kumsaidia ili Aisha amkubali. Aisha akajikuta akiwa anamkubali tu bila yeye kupenda, akawasaidia pia wakutane kimwili, lengo tu damu zao zile zikutane, ili ile nguvu ya damu ya Aisha pia ihamie kwa Dominic, ili Dominic amtumie kumtuma kule Lindi akamchukua Siwajibu. Kwa hivyo Aisha alikuwa amekubali kuwa na Dominic bila hata Dominic kujua kwamba bosi wake ambaye ni jini Justin alikuwa amemsaidia kusudi binti huyu amkubali kirahisi ili yeye amtumie kwa mambo yake. Bila shaka sasa hapo utakuwa umepata kitu. Kama ndo kwanza unaungana na sisi, basi anza kufuatilia Msitu wa Gwizuru season ya kwanza, Msitu wa Gwizuru season ya pili, alafu ndio uje ufuatilie Msitu wa Gwizuru season ya tatu. Saa 1 za usiku, Dominic mara baada ya pilika pilika za mchana kutwa, ilikuwa ni sasa wasaa wa kurejea nyumbani kwake, na kwa kuwa ilikuwa ni usiku wa saa 1, aliamua kuziingiza zile pesa ndani ya laini yake ya simu, na akiwa anazipiga hatua upande wa uwanja wa nyumba ile kuelekea barazani, mara akapokelewa na sauti ambayo ilikuwa inaita, "Kijana." Dominic alipunguza mwendo na kugeuka kule ambako sauti ilikuwa imetokea. Ilikuwa ni katika mlango mkubwa wa kuingilia ndani ya nyumba ile. Ndipo sasa alipokutana na yule mzee mpangaji wake ambaye asubuhi alikuwa amemwongelesha pia. Alianza kuzipiga hatua kumfuata mzee yule. Alimfikia yule mzee. "Shikamoo mzee." "Marahaba, habari za kazini Dominic?" "Ni njema kabisa mzee wangu. Nakuomba mara moja Dominic." Alizungumza pale yule mzee huku akiwa anazipiga hatua kuelekea ndani ya nyumba ile kutoka mlangoni pale. Dominic alibaki tu akiwa ameganda, akiwa amezuba. "Njoo tu Dominic. Njoo tu." Mzee alisisitiza vile huku akiwa anaendeleza tu hatua zake kuingia mle ndani. Kutakuwa kuna shida gani? Dominic alikuwa anazungumza vile na nafsi yake huku akiwa anaanza kuzipiga hatua kuzama mle ndani. Dominic aliendelea tu kuzipiga hatua ndogo ndogo akiwa anamfuata mzee ule kwa nyuma, ambaye huyo alikuwa anaongoza kuelekea kule ambako alikuwepo mlango wa kuingilia chumbani kwake. Hii taa hapa itakuwa imeungua ama namna gani? Dominic alidondosha swali hilo kumwelekezea mzee huyo mara baada ya kutopata majibu yoyote, mara baada ya kuwasha switch ya taa pale ukumbini. Itakuwa imeungua hiyo, mzee alijibu vile kiufupi tu huku akiwa anaonyosha mkono wake kukamata kitasa cha mlango wa chumba kile. Dominic hakuendelea tena kuuliza zaidi ya kuzipiga hatua tu kumfuata mpangaji wake yule kule ndani.
Nyumba ile ilikuwa kimya kabisa, tofauti kabisa na siku zote ambavyo alikuwa amezoea Dominic. Hakukuwa na sauti yoyote ya mtu wala muziki kama ilivyokuwa kawaida ya wapangaji wake. Alikuwa anatamani hata kuuliza kuhusu ukimya ule, lakini akajikuta akiwa anajiambia tumboni tu. Ingia bwana Dominic. Dominic alizamisha mguu wake wa kushoto ukifuatwa na mguu wa kulia ndani ya chumba cha mzee huyo mpangaji wake, kabla ya baadaye kuzamisha mwili wake mzima kumfuata mzee huyo ambaye alikuwa ameshazama chumbani mwake muda mrefu tu. Dominic alifanikiwa kuingiza mwili wote mle ndani na kisha alianza kuangaza ndani ya chumba kile ambacho kilikuwa na mkeka peke yake bila kuwa na chombo chochote wala jiko lolote lile. Alibaki tu amesimama akiwa anaendelea tu kushangaa Dominic chumba kile kisichokuwa hata na ndoo ya maji ya kunywa. Karibu sana Dominic. Alipokelewa na sauti ile ya mzee huyo ambaye alikuwa amejiandaa kuketi kwenye mkeka. Aliketi mara baada ya kusawazisha msuli wake vyema aliyokuwa ameuvaa. Dominic mara baada ya kuchunguza kwa muda ndani mle, ndipo kaamua sasa kusogelea mkeka na kisha kuukalia pia. Aliketi huku akiwa ameuegemeza mgongo wake ukutani. Aliaganisha macho yake kumtazama mzee huyo tayari kupokea kile ambacho alikuwa ameitiwa. Dominic. Mzee alianza kwa kuita vile kabla ya kunyamaza. Alikuwa anaruhusu mafunda ya mate yapenye katika mdomo wake. Naam mzee. Mzee alitulia kidogo kama alikuwa anafikiria jambo la kwanza kuzungumza hivi, na kisha baadaye akaamua tu kuanza kuzungumza. Kuna kazi anahitaji ya kupatia Dominic. Kazi? Ni kazi gani mzee? Ni kazi ambayo inahitaji umakini mkubwa mno. Ni kazi ambayo inahitaji kidogo ya makini kwa kile ambacho nitakueleza. Inabidi uzingatie sana. Dominic aliongeza umakini kumtazama mzee huyo huku safari hii akiwa anashtukia mapigo ya moyo wake akienda mbio kweli kweli. Mitaa ya Mwananyamala kwa Kopa, mita chache kutoka kwenye makazi ya watu, yani eneo ambalo inajulikana kwa jina la Open Space. Gari aina ya Subaru liliegeshwa katika maeneo hayo na kisha likazima taa. Muda mchache mlango wa kulia wa upande wa gari hilo ukafunguliwa, na ndipo kijana aliyevalia kisimati hivi kwa shati lake la draft alilokuwa amelichomekea ndani ya suruali ya jinsi yenye rangi ya blue na kichwani alikuwa na kepi yenye rangi nyeusi aliteremka kutoka kwenye gari ile. Vijana wawili waliokuwa wameketi karibu na eneo hilo kwenye gogo fulani hivi ambalo lilikuwa limelala chini, walikuwa wanavuta moshi wa mmea maarufu kama bangi. Walianza kujamia kwa kuzima zile sigara za upesi upesi na kuonyesha ishara kwamba alikuwa anahitaji kukimbia. Jamaa huyu aliyeshuka ndani ya gari akawawahi kabla hawajakimbia. Msikimbie, msikimbie jamani, msikimbie. Mimi ni raia mwema tu, wala sio askari mimi. Wale vijana mara baada ya kusikia vile walibaki tu wamesimama mguu ndani mguu nje wakiwa tayari kwa lolote ambalo litakuwa limejiri. Jamaa alifunga mlango wa gari yake na kuanza kuwafuata vijana wale na kisha akawafikia. Oya vipi wanangu? Alizungumza vile kwa akiwa anarusha. Alizungumza vile kwa akiwa anarusha ngumi ambayo ilikuwa imekunjwa wenyewe wanaita tano, na alikuwa anawagongesha katika mikono yao ambayo nao walikuwa wamekunja ngumi vile vile. Sasa wanangu, kuna binti moja hapa nilikuwa namuulizia na anaishi mitaa hii, sema nyumba ndio nimesahau. Kiufupi anaishi kwa wazazi wake bado baada ya mume wake kufariki. Waliangaliana wale vijana kabla ya kuuliza. Sio Janet kweli huyo? Sio yule ambaye mume alikuwa mwandishi wa habari yule? Ehe, huyo huyo. Jamaa kadakia vile. Ya yupo. Ila unajua nini mwanetu? Inabidi utuunge basi tukuletee mpaka hapa hapa. Hilo tu wala msijali, hamna shida. Alizungumza vile yule mwanaume huku akiwa anaingiza mkono wake katika mfuko wa nyuma wa suruali yake. Wewe sema nini? Jiangalia asijakawa nyamwera huyo anatoa bastora huko nyuma. Afu kweli tuwe makini. Vijana wale waliteta vile huku akiwa wameinamisha tu vichwa vyao. Jamaa akatoka na wallet na kisha kaifungua na kuwadondoshia Msimbazi. Ah, mwana si albino kabisa huyo. Alizungumza pale mmoja akiwa analiacha tabasamu pana sambamba na kuichungulia ile pesa kwa kuinyanyua juu. Ndio mwenyewe kabisa huyo mwanangu. Mwenzake alizungumza vile huku akiwa anataka kuipora pesa ile. Acha tamaa basi mzee. Tamaa hiyo vipi sasa wakati inabidi lipasuliwe hilo? Kila mmoja aondoke na dandalo lake basi. Acha tamaa wewe. Jamaa alipoona kwamba vijana wale walikuwa bize tu kugombania ile pesa shilingi 10,000 kuliko kumsikiliza yeye alivyokuwa anataka kuelekezwa, akaamua kutoa Msimbazi mwingine tena na kisha kumpatia ule mwingine. Pia ukawa ni afueni kwa vijana wale. Walibaki tu wakiwa wanarushana maneno kwa kusemana. Vipi sasa nitampatia huyo Janet ama namna gani? Mwanangu umeshampata. Wewe nikakuchekia hapo mara moja tu. Yule wa kwanza kuchukua pesa akazungumza vile kwa akiwa anazipiga hatua kuelekea upande zilizopo nyumba na kuelekea anafuatiwa na mwenzake.
Jamaa alibaki tu akiwa anaendelea kusubiri pale pale. Unafahamu msitu wa Gwizuru? Dominic alishtuka zaidi mara baada ya swali hilo kutoka katika masikio yake. Mzee alibaki tu akiwa anamtazama akiwa anasubiri majibu ya Dominic. Dominic alikiri kabisa kwamba haujui msitu ule, lakini mara kibao alikuwa ameshawahi kusikia msitu ule ndani ya mitandao ya kijamii pamoja na vyombo vingi sana vya habari. Hakujua kabisa msitu ule ulikuwa wapi, lakini jina la msitu ule kwamba ni msitu wa Gwizuru halikuwa ni geni kabisa katika masikio yake. Na sio kulisikia tu jina la msitu huo, bali hata vibweka vya msitu huo pia alishawahi kuving'amua vikiwa vinahadithiwa na watu. Alishawahi kumsikia mara kibao sana kaka yake akiwa analalamika kwamba msitu ule umemsababishia mfanyakazi mwenzao kupoteza maisha. Sasa pale alikuwa anasikia tena jina la msitu huo, akiwa anaulizwa kuhusu kuufahamu msitu huo, akajikuta akiwa anatikisa kichwa kukataa kabisa kwamba alikuwa ufahamu. Haujawahi kabisa hata kuusikia msitu huu? Sijawahi kabisa mzee. Kweli? Ndio mzee. Sawa, vizuri sana. Sasa nataka nikupatie kazi ndani ya msitu huo. Dominic akajikuta akiwa anatoa macho kwa mshangao kweli kweli, na huku kikozi cha ghafla kilimtawala pale pale mara baada ya kupaliwa na mate yake mwenyewe. Jamaa akiwa amesimama tu huku akiwa ameegemea ubavu wa gari lake, mara kwa mbali aliona vijana wale wakiwa wanarejea huku akiwa na binti aliyokuwa akimhitaji. Akajikuta akiwa anaacha tabasamu. Muda mchache vijana wale walikuwa wameshamfikia tayari. Vipi mwanetu, ndo mwenyewe huyu? Ha! Edgar? Janet akajikuta akiwa anazungumza pale kwa mshangao kweli kweli kabla ya kumwendea jamaa huyu na kisha kumkumbatia kwa nguvu. Vijana wakajikuta akiwa wanatazamisha nyuso zao kabla ya kukonyezana tu. Hao walianza safari ya kuondoka zao wakimwacha jamaa akiwa na mwenyeji wake pale pale. Edgar pamoja na Janet waliachana mara baada ya kukumbatiana. Ehe, Janet, za siku tele. Salama tu Edgar, za wewe? Alizungumza pale Janet huku akiwa analijenga tabasamu pana usoni mwake. Ni njema tu, kumbe bado hata jina langu nalikumbuka. Nalikumbuka. Yaani kunisaidia kote kule uliponisaidia nisikukumbuke kweli hata jina? Basi mimi nitakuwa ni mchoyo kabisa wa fadhila. Alizungumza pale Janet huku akiwa anakenua tu. Haya bwana, tuingie ndani ya gari basi au? Alizungumza pale Edgar huku akiwa anafungua mlango wa nyuma wa gari ile. Akamruhusu Janet azame ndani ya gari. Janet naye bila ubishi akazama ndani ya gari hilo. Edgar alifunga mlango na kisha akazipiga hatua kuzunguka kwa upande wa pili wa gari hilo. Alifungua mlango mara baada ya kufikia. Alizama ndani na kisha kufunga tena mlango. Janet, unaendeleaje? Naendelea vizuri tu. Nani aliyekuelekeza mpaka huku jamani? Edgar akaachia kicheko kabla ya kuendelea kuzungumza. Umesahau kwamba kipindi kile tupo kule Lindi uliwahi kunielekeza huku jamani? Ah, kumbe. Basi nitakuwa nimesahau kabisa. Mimi bado nakumbuka vizuri tu. Na ni kweli naona una kumbukumbu bado Edgar. Ya, hasa kwa mtu kama wewe siwezi kabisa kusahau. Mtu kama mimi? Kuna maanisha nini Edgar? Edgar akazishusha pumzi zake nzito na kisha akaanza kuzungumza. Janet, vipi lakini wazazi wanaendeleaje? Akapotezea swali ambalo Janet alikuwa amemuuliza. Wanaendelea vizuri tu, twende kwa wasalimie. Maana nishawahi kuwaeleza kuhusu wewe wakasema kwamba wanatamani sana kukuona wakushukuru. Uliwaelezaje kuhusu mimi Janet? Si vile tu ulivyokuwa na mimi kwa kipindi chote kile kule ugenini hadi tulifanikiwa kuchukua mwili wa marehemu mume wangu. Na okay. Sawa sawa. Haya tuende basi. Hapana hapana Janet. Nitakuja siku nyingine tena, itakuwa ni kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kweli? Niamini mimi Janet. Ndio sawa. Basi naomba nipatie nambari zako kusudi tuwe tunawasiliana, maana nadhani tushakuwa watu wa karibu tayari. Na kwa bahati mbaya saizi sina simu, lakini sio mbaya. Wewe nipatie nambari zako alafu mimi ndo nitakuwa nakutafuta wewe. Alizungumza vile Janet na kumfanya Edgar atoe business card yake na kisha kumkabidhi Janet. Asante, usijali kabisa. Sasa mimi naomba niende Edgar, maana nilitoka tu hata sijaaga kule nyumbani. Na kwa sababu basi utanicheki humo. Sawa. Alizungumza vile Janet huku akiwa anazungusha mlango na kisha kufungua. Akafanikiwa kufungua na kisha kuteremsha miguu yake kabla ya kutoa mwili wote nje. Bye, alizungumza vile Janet akiwa anampungia mkono Edgar kabla ya kufunga mlango. Edgar naye alipunga mkono kabla ya kuegemeza mgongo wake nyuma ya siti aliyokuwa amekalia. Alishusha pumzi ndefu mara baada ya kuzivuta ndani kwa muda mrefu. Huyu binti acha tu. Ni waifu matilio kabisa yani.
Yaani kweli hapa Ruben alipata mke kabisa. Lazima nihakikishe anakuwa wangu kwa gharama zozote zile. Lakini anaonekana naye pia ananielewa, maana sio kwa kumbatio lile ambalo amefika nalo. Alafu mtoto wa moto kweli kweli. Ngoja tu nicheze kiume, nihakikishe kete inakuwa kwangu, lazima tu. Alikuwa anazungumza pale Edgar huku akiwa anamalizia na kujinyanyua kwenye kiti ambacho alikuwa ameegemeza mgongo wake na kisha kufungua mlango. Aliteremka na kisha kufunga mlango ule, akauelekea mlango wa mbele upande wa dereva na kisha kufungua. Alizama mpaka ndani kabisa, akawasha gari na kisha kuishia zake. Mzee, ndo unamaanisha kwamba unataka niende mimi kwenye msitu huo wa Gwizuru? Ndio. Wala hujakosea kabisa Dominic. Nitaingia vipi huko msituni sasa mzee mie, wakati nasikia tu msitu wenyewe ni hatari kwa maisha ya binadamu? Kwani umeshawahi kuusikia? Ndiyo kidogo tu mzee, kwenye redio nimeshawahi kusikia. Mzee akajikuta akiwa anaangua kicheko. Akasema basi haina shida, tuachane na hayo. Alizungumza vile mzee mara baada ya kukatisha kile kicheko. Nataka uende ukanichukulie mwili wangu ndani ya msitu huo. Dominic aliyatoa macho kwa mshangao kweli kweli, huku nywele zikiwa zinasimama kwa msisimko. Neno kwamba nataka wakanichukulia mwili wangu katika msitu huo liliambaa kwa kujirudia rudia sana katika kichwa chake. Alimtazama mzee huyo kwa macho yaliyojaa wasiwasi kwa muda mrefu kweli kweli, na huku ukimya ulitawala kabla ya kuamua kukata kwa kumtupia swali mzee huyo. Mzee, mwili wako kivipi tena? Ni mwili kama mwili tu. Kwani haufahamu mwili? Na ujua mzee, lakini nashindwa kuelewa, labda ni mwili wa ng'ombe ama ni mwili wa mbuzi pengine. Hivyo ungekuwa ni mwili wa ng'ombe ama mbuzi ndio ningesema kwamba ni mwili wangu kweli. Kwani mwili wa ng'ombe si ufahamu mpaka niseme mwili wangu? Dominic alibaki tu akiwa ameduaa akiwa anamtazama mzee yule usoni. Bado alikuwa ni mwenye maswali lukuki asijue kabisa na kitu gani mpangaji wake huyu alikuwa amekusudia, kama ni kwamba akauchukua mwili kule msituni na huo ambao alikuwa nao na anazungumza nao muda ule ulikuwa ni mwili gani? Hakuwa amejua kabisa Dominic. Alibaki mpole akiwa anaamini kwamba upole wake utamsaidia kumwelewa zaidi mzee huyo kuliko pupa yake. Mzee alilifahamu lile, ndipo aliponyanyuka kutoka pale chini ambapo alikuwa amekaa, akazipiga hatua kumsogelea Dominic pale ambapo alikuwa ameketi pia. Alisimama karibu yake. Dominic alinyanyua shingo yake kumtazama mzee huyo. Dominic, aliita vile mzee. Naam mzee, simama. Alizungumza vile mzee huku akiwa anamtegea mkono wake kusudi Dominic aushike na kisha kumnyanyua. Dominic aliandaa mkono wake kusudi kiganja cha mkono wake kigusane na kiganja cha mzee huyo kusudi anyanyuke. Lakini hola, alishangaa akiwa anajikuta mkono wake unapenya mithili ya kuwa na kizuizi chochote mbele yake. Ilikuwa ni manusura Dominic adondoke kwa sababu alikuwa amekamata hewa bila kujiandaa. Aliyetoa macho kwa mshangao sana akiwa anamtazama mzee huyo, na kwa mapigo ya moyo wake alikuwa anaanza kudunda kwa kasi na baridi la hofu likiutawala mwili wake. Alibaki tu akiwa anatetemeka huku akiwa anajirudisha nyuma akimkwepa mzee huyo ambaye alikuwa amekenua tu meno yake kumtazama usoni. Sasa ushapata jibu la mwili gani ambao ninauhitaji, si ndio? Alizungumza yule mzee huyo huku akiwa anamsogelea Dominic na kuchuchuma mbele yake. Dominic akawa anarudi nyuma huku akiwa anatetemeka. Alikuwa anaogopa sana Dominic. Usiogope kabisa Dominic, kwa sababu hakuna namna ambayo utakayoweza kunikwepa. Hakuna namna yoyote ambayo unaweza kunikwepa. Napenya hata kwenye ukuta. Kwa hivyo tulia tu na usikilize kile ambacho nahitaji kukuagiza. Alizungumza vile mzee kwa ukali huku akiwa anamtazama Dominic. Dominic alibaki tu asiamini kabisa kile ambacho kilikuwa kimemtokea muda ule. Mara zote alishazoea kuona mambo hayo kwenye movie za kutisha tu, lakini safari hii yeye ndio alikuwa ni mhusika mkuu kwa macho yake mwenyewe. Alikuwa anashuhudia kiumbe wa ajabu ambaye awali alikuwa anafikiri kwamba ni binadamu mwenzake wa kawaida tu. Akabaki akiwa anajiuliza maswali mengi sana kwa akiwa anajaribu kutafakari kama hakuwahi kugusana kweli na mzee huyo wakakamatiana mikono kabla. Hakukumbuka. Kumbukumbu ziligoma kabisa kurejea. Kilichomtawala muda ule ilikuwa ni hofu peke yake. Najua najiuliza maswali mengi sana kuhusu mimi, lakini kabla hujachanganyikiwa, hebu gusa tena mwili wangu. Alizungumza pale mzee huyo huku akiwa anamsogezea tena mkono wake wa kuume Dominic. Dominic alijaribu kuukwepesha, lakini haikuwa na maana tena, kwani mzee huyo tayari alikuwa ameshamgusisha. Akashangaa safari hii mara baada ya kuona mkono wake ukiwa umekamatika vizuri tu. Alikuwa amekamata ngozi yenye nyama pamoja na mifupa ya mzee huyo, tofauti na awali ambapo licha kwamba alikuwa anataka kugusa mkono ule, lakini alikuwa anagusa hewa tu. Alibaki akiwa anashangaa huku akiwa anajaribu kumpapasa papasa mwili wake kuhakikisha hilo ambalo alikuwa analiona mkononi mwa mzee ni kweli.
Na pua haikuwa tofauti kabisa na pale mkononi, na pia alifanikiwa kugusa mapande ya nyama yenye mifupa katika mwili wa mzee huyo. Alibaki tu ameduaa Dominic. Alikuwa anamtazama tu mzee huyo kipindi mapigo ya moyo wake akiwa anadunda kwa kasi kweli kweli. Mzee aliacha tabasamu na kwa alikuwa ananyanyua pale karibu na Dominic na kuzipiga hatua kurejea nyuma, akasimama hatua chache kutokea pale ambapo Dominic alikuwepo. Ni historia ndefu sana Dominic, lakini tambua kwamba mimi sina mwili wangu asilia. Mwili wangu umeshikiliwa huko msituni Gwizuru mara baada ya kuzamishwa kwenye shimo katika harakati za kugombea hazina ya utajiri. Na huyu anayezungumza naye hapa ni kivuli tu cha mwili wangu, yani nafsi. Na usishangae kuna muda ukinigusa unagusa mwili wenye nyama na mifupa kabisa, lakini kuna muda mwingine unagusa hewa. Huo ni mwili wa artificial. Mara zote anaotumia unapohitajika tu. Alizungumza vile mzee na kisha akamtazama Dominic aliyejaa na hofu kubwa kiasi cha jasho kumwagika kama maji ya mvua. Akaendelea tu kuzungumza mzee huyo, lakini bado hautoshi kuniwezesha kufanya majambo yangu vizuri, kwa sababu bado nahitaji hazina hiyo ya utajiri. Nahitaji kumiliki hii dunia pamoja na watu na majini yote yaliyomo ndani yake. Dominic alizidi tu kusisimka moyo mara baada ya kusikia habari hizo za mzee huyo. Moyo wake ulikuwa unadunda kwa kasi kweli kweli, na mapigo yalikuwa yanazidi kuvuma ndani ya chumba kile ambacho kilikuwa kimetawaliwa na ukimya. Mzee alibaki kimya tu akiwa anamtazama Dominic kabla hajaendelea kuzungumza. Unaweza ukajiuliza maswali, ni kwa nini nimekuchagua wewe kusudi ufanye hii kazi licha kwamba duniani kuna watu wengi sana? Lakini majibu ya maswali hayo ninayo mimi mwenyewe. Bila na wewe pia utakuja kufahamu siku moja mara baada ya kunikamilisha kazi yangu. Niambie, uko tayari nikupatia maelekezo ya kufanya kusudi kufanikisha jukumu hilo? Dominic alibaki tu kimya akiwa anatetemeka bila kutoa jibu lolote zaidi ya kumtazama tu mzee huyo ambaye naye alikuwa anamtazama kwa makini akiwa anasubiria jibu la swali lake. Dominic anasubiria jibu langu, alizungumza vile mzee, lakini bado ilikuwa ni kimya. Dominic alibaki tu akiwa anatetemeka pasipo kuzungumza neno lolote lile. Dominic, naam mzee, nakusikiliza. Mzee, naomba nisamehe sana, siwezi. Unajua fika kabisa kwamba zimebaki siku chache kuelekea ndoa yangu. Nitaweza vipi sasa kusafiri? Naomba nisubirie ndoa yangu ikamilike, halafu ndio nifanye kazi yako. Mzee akaacha kicheko. Alicheka sana mzee ule kwa kicheko kikubwa kabla ya kunyamaza baadaye. Dominic bado alikuwa anamtazama tu mzee ule kwa uoga kweli kweli. Kijana, ndoa yako ili iweze kufanikiwa ni lazima kwanza ipishe tukio langu. Kufanikiwa kuupata mwili wangu ndio kufanikiwa pia kwa ndoa yako wewe, alizungumza pale mzee kabla ya kugeuka nyuma ulipo mlango wa kuingilia chumbani mle. Ona kule, alizungumzia vile kwa akiwa anaonyesha kwa kidole pembeni ya mlango wa kuingilia chumbani mle. Dominic alikwepesha uso wake kusudi aone vizuri pale ambapo alikuwa anaonyeshwa. Aisha, akajikuta akiwa anatoa sauti iliyojaa mshangao pamoja na ulizo mara baada ya macho yake kupambana na macho ya mchumba wake Aisha, ambaye huyu alikuwa amefungwa mdomo pamoja na mikono yake kufungwa kwa nyuma. Alikuwa ameketishwa chini akiangalia huku na kule kujaribu kufungua kamba hizo ambazo alikuwa amefungwa, lakini bado hakuwa anaweza kujiokoa. Mzee alimgeukia Dominic kabla ya kumpachika swali. Vipi, bado ndoa yako ni muhimu zaidi kuliko kazi yangu mimi? Dominic alibaki tu akiwa anatetemeka kwa hasira, na huku uchungu alikuwa anaendelea tu kutawala ndani ya moyo wake. Mwanamke ambaye hakupenda kabisa hata kumuona akiwa anaumwa mafua, iwaje leo amuone akiwa katika hali ile aliyokuwa anamuona nayo muda ule? Uchungu ulimvaa sawa sawa Dominic. Mzee akanyosha mkono kuelekea kule ambapo Aisha alikuwepo. Muda ule ule pia akatoweka kutokea pale ambapo alikuwa anaonekana. Hakuonekana tena Aisha. Dominic alipigwa na bumbuazi kubwa sana, na huku alikuwa anaendelea tu kumtafuta tafuta mchumba wake Aisha. Akaanza kutoka na machozi pale pale, huku uchungu bado ulikuwa unaendelea kumwandama ndani ya uvunguni kabisa wa moyo wake. Mzee, naomba nisaidie. Naomba kabisa umwache mchumba wangu mzee. Bora niteseke mimi lakini sio mchumba wangu Aisha. Tafadhali sana mzee wangu. Alizungumza vile Dominic huku akiwa analia. Alikuwa amepiga magoti sakafuni kutoka pale alipokuwa ameketi awali. Mzee akajikuta akiwa anaacha kicheko ambacho hiki kilikuwa ni kicheko cha kejeli kweli kweli. Jina langu la Kobe sikupewa bure bure mimi. Ni kwa sababu kama hii nafanya mambo taratibu lakini natumia akili. Alizungumza vile huku akiwa anamalizia kwa kicheko.
Dominic pale sakafuni bado alikuwa amepiga magoti akiwa analia tu kuhitaji huruma ya mzee huyo kwa mpenzi wake Aisha ambaye alikuwa ameonyeshwa tu mara moja katika eneo hilo na baadaye hakuwa anamuona tena. Nisikilize vizuri kijana. Mpenzi wako yuko salama kabisa kuliko hata salama yenyewe. Na hilo linawezekana pale tu utakapokubali kufanya kazi ambayo nimekuambia. Vinginevyo jina la Aisha litabaki kusikika tu katika vinywa vya watu bila kujua Aisha mwenyewe alipokwenda ni wapi. Sio utakuwa umenielewa? Dominic alibaki tu kimya akiwa anatafakari swala hilo huku bado uchungu ukiendelea kumgubika ndani ya moyo wake. Alikuwa na akili kwamba alikuwa anampenda sana Aisha kuliko mwanamke yote katika uso wa dunia. Hakuwa na muda mfupi sana tangu anzisha mahusiano yao hadi kufikia hatua hii ya kutangaza ndoa. Sasa iwe vipi amwache mpenzi wake apotee katika maisha yake? Hakutaka kabisa hilo litokee. Ni kweli kabisa unanipenda kwa dhati Dominic? Amini nakupenda sana Aisha. Tangu mara ya kwanza kabisa na kuona wakati niko na brother Edgar, moyo wangu ulilaluka kiasi cha kutoweza kabisa kushoneka kiwepesi. Niamini Aisha kwamba mimi nakupenda. Naomba nikabidhi moyo wako kusudi niweze kuutunza zaidi ya mboni ndani ya jicho langu. Sawa Dominic. Lakini mimi bado naogopa. Unaogopa kitu gani tena Aisha? Kwenye mahusiano yangu yaliyopita nimepitia misukosuko mingi sana, kiasi cha baadaye nikasema kwamba sihitaji kabisa mahusiano. Nimeteseka vya kutosha sana Dominic, kiasi cha kutohitaji tena maumivu ya aina yoyote yale. Umetesekaje Aisha? Nitakuja kukuhadithia siku moja pale ambapo utakuwa mume wangu. Lakini tambua tu kwamba sihitaji tena mateso. Sihitaji kabisa mateso katika maisha yangu Dominic. Naomba niahidi kama utanifanya niwe na furaha kiasi cha kutokumbuka kabisa mateso ya huko nyuma. Na kuahidi Aisha. Na kuahidi kwamba hutopata aina yoyote ya madhira ukiwa na mimi. Pia yote ni kwa sababu nakupenda kutoka moyoni Aisha. Alimaliza kupitisha kumbukumbu hiyo kichwani mwake Dominic ya siku ya kwanza kabisa kuunda penzi lake yeye pamoja na Aisha, kabla ya muda mchache mbeleni kuja kutangaza kwamba alikuwa anahitaji kufunga ndoa. Aliendelea tu kuganda akiwa anafikiria kuhusu kazi ambayo alikuwa amepatiwa na bosi wake. Alitumia takriban dakika 5 kupitisha mawazo yake huku akiwa anashauriana na halmashauri ya ubongo wake kabla sasa ya baadaye kuja na maamuzi. Akanyanyua kichwa chake na kisha kumtazama mzee huyo ambaye bado alikuwa ameganda tu anamtumbulia macho yake. Mzee. Dominic akajikuta akiwa anaita vile ukuso wake ameukunja kwa ghadhabu na meno akiwa ameyatafuna hivi. Naam. Mzee akaitika vile kwa bashasha. Dominic akazivuta ndani pumzi zake kwa ghadhabu huku akiwa anang'ata meno yake. Akaziachia taratibu kabla ya kuanza kuzungumza. Nimekubali mzee. Nimekubali kufanya kazi yako. Mzee akaacha tabasamu kwa akiwa anazipiga hatua kumsogelea. Akamfikia na kisha kusimama karibu yake kabisa Dominic. Hebu tuende kwanza tukapunge upepo wa Mungu huko nje. Alizungumza pale mzee huku akiwa anazipiga hatua kusogelea mlango na kisha kuufikia. Alikuwa anafuatwa na Dominic aliyekuwa bado tu amekunja uso wake kwa hasira kweli kweli. Wakati mzee Kobe akiwa anafungua mlango, Dominic alikuwa ameganda tu akiwa anatazama pale ambapo alipokuwa amemuona mchumba wake Aisha. Hakuwa tena anaonekana mahali pale. Twende kijana, twende. Mchumba wako yuko salama kabisa, ni vile tu kwa sababu umekubali kufanya kazi yangu, na ataendelea kuwa salama hadi pale utakapokamilisha jambo langu vile vile. Dominic akaziendeleza hatua kumfuata nyuma yake. Walitoka nje kabisa na kisha mzee Kobe alifunga mlango wa chumba chake. Waliungana na kisha kuanza kuzipiga hatua kuelekea nje kabisa. Walikuwa wanapita katikati ya korido ya nyumba ile iliyokuwa imetawaliwa na giza nene. Dominic aliendelea tu kushangaa ukimya uliokuwa umeendelea kuitawala nyumba ile. Haikuwa kawaida kabisa pale nyumbani. Kwanza haikuwa kawaida kwa wapangaji wake wote kutoka katika nyumba ile kiasi cha kuiacha ikiwa kimya vile. Hata wanapoamua siku kutoka basi haiwezi kuingia giza wakiwa hawajarejea bado. Lakini pia sauti za muziki ndani ya nyumba ile zilikuwa hazikauki. Ni kama vile walikuwa wanashindana hivi kupiga muziki na kuachwa kupiga muziki pale ilikuwa ni pale umeme unapokata ama usiku unavyoingia. Sasa kukutana na jambo hilo ndani ya siku ile, kulikuwa na jambo ambalo halikuwa jema kabisa kwa wapangaji wale ambalo walikuwa wanahisi kwamba lilikuwa limetokea. Hatua zao zilikomea nje kabisa ya nyumba hiyo na kisha kusimama pembeni ya karo la kuhifadhia maji taka ambalo hili lilikuwa limesakafiwa. Haya, keti hapa, alizungumza vile huku akiwa na keti. Dominic aliketi pia huku akiwa anajitahidi kukaa mbali na mzee Kobe ambaye huyo tayari alikuwa ameshaanza kumwogopa. Sogea tu hapa. Dominic alimsogelea mara baada ya ukimya wa muda mfupi kutawala. Mzee Kobe akaanzisha mazungumzo. Kuna historia ndefu sana hadi kufika hapa nilipofika leo.
Lakini kwa ufupi ni kwamba na mimi pia nilikuwa binadamu mwenye pande la nyama pamoja na damu iliyoshikiliwa na mifupa kama ulivyo wewe. Alinyamaza kidogo mzee Kobe, na alikuwa anaelekeza uso wake mbele pasipo kumtazama yule ambaye alikuwa anazungumza naye, yani Dominic. Dominic ndiye aliyekuwa anamtazama tena kwa makini sana mzee huyo, na alikuwa na hofu kubwa sana usoni mwake. Mzee Kobe aliendelea tu kuzungumza mara baada ya kuvuta pumzi kwa muda mfupi. Nilitumbukia katika msitu ule wa Gwizuru, lengo likiwa ni kuipata hazina ya utajiri. Sikufanikiwa kuipata, lakini nimeacha mwili wangu huko ukiwa umeshikiliwa na kufanikiwa kuondoka na kivuli peke yake. Sasa nahitaji mwili wangu kwa sababu kuna mengi ya kufanya kupitia mwili huo, na nimekuchagua wewe kwa sababu ndiye binadamu pekee unayeweza kuingia ndani ya msitu huo na kufanya kile ambacho mimi nitakuwa nakuagiza. Unajua ni kwa nini? Aliuliza vile mzee huyo huku akiwa anageuza shingo yake na kumtazama Dominic. Dominic alitikisa kichwa kukataa kwamba alikuwa hajui, na alikuwa na tahadhari kubwa sana na mtu yule ambaye alikuwa anazungumza naye, maana tayari alikuwa anamuogopa kweli kweli. Mzee Kobe aliacha tabasamu kabla ya kuendelea kuzungumza. Ni sababu moja tu ndio alionifanya nikuchague wewe. Ni kwa sababu una ukaribu na kiumbe aliyebeba hazina hiyo, kiumbe aliyekupatia nguvu ya wewe kuweza kukanyaga katika mji wa Lindi, kituo cha kwanza kwenda kwenye msitu wa Gwizuru. Dominic alisisimka nywele pamoja na vinyereo mara baada ya kusikia kauli ile. Umeshangaa? Najua hufahamu kabisa kwamba unafanya kazi katika kampuni moja na ufanya kazi na viumbe visivyo kwa binadamu, ni majini. Bado Dominic hakuwa akielewa kabisa kile ambacho alikuwa anazungumza. Alibaki tu akiwa anamtazama mzee Kobe kwa uso uliojaa mdoa mkubwa kweli kweli. Sasa na kufumbua macho leo kwamba sio kufanya kazi tu na majini, bali hata huyo bosi wako pia ni binadamu anayeongoza majini, na yeye ni binadamu pia. Kiufupi ndiye mmiliki wa hiyo hazina kwa sasa. Na labda nikwambie tu kitu ambacho ulikuwa ufahamu, lengo la yule bwana ni kukuua wewe. Yaani ukimaliza tu kufanya kazi yake, basi hesabia kwamba na wewe uhai wako ndio utakuwa ni mwisho hapo. Hatakuacha kabisa hai, kwa sababu utakuwa umeshajua nusu ya siri zake. Sasa ili uweze kupona, inabidi ukae upande wangu kusudi mimi niweze kuokoa maisha yako. Mzee Kobe alimaliza kwa kituo. Alinyamaza akiwa anamtazama Dominic aliyekuwa anaonyesha kupagawa mara baada ya taarifa zile ngeni kupenya katika masikio yake. Hizi habari zinaweza kuwa za kweli, eh? Akajikuta akiwa anajiwazia vile Dominic kabla ya kuvuta taswira tukio ambalo lilikuwa limemtokea mchana wa siku ile na namna ambavyo Manfred alivyomtambua ile hali hakuwahi kabisa kuonana naye kabla. Akajikuta akiwa anateremsha pumzi nzito kwa nguvu. Akanyanyua kichwa chake kutoka chini alipokuwa amekiangalizia na kumtazama mzee Kobe kabla sasa kumdondoshea swali. Sasa mzee, utanisaidiaje? Mzee Kobe akajikuta akiwa anajenga tabasamu pana katika uso wake. Alijua kabisa kwamba kama ni wavu basi tayari ulikuwa umeshamnasa samaki wake. Alimtazama kwa makini sana Dominic kwa takriban dakika moja nzima kabla ya kuanza kuzungumza. Mimi nitakusaidia, lakini pia uwe tayari kufuata kile ambacho nitakuwa nakuamrisha mimi. Je, upo tayari kwa hilo? Dominic alitikisa kichwa kukubali kwa akiwa anaonyesha wazi kabisa alikuwa anatikisa tu. Imekuwa ndio hivyo sasa tafanyaje? Lakini haikuwa kabisa kutoka moyoni. Jiandae, usiku wa leo tutaianza safari. Nitakusafirisha mpaka katika mji wa Lindi, na ukifika pale utamuulizia mtu ambaye anaitwa Babu Kisambwike. Ukimpata tu utamwambia kwamba mzee Kobe ameniagiza nije kwako. Basi yeye ndio atakayekupatia mautundu yote ya kuweza kufika ndani ya msitu wa Gwizuru na namna ya kufanya kuweza kukamilisha jukumu zima ambalo nimekukabidhi. Usiku wa leo? Ndio. Saa ngapi mzee? Najua mimi. Cha muhimu wewe ni kujiandaa tu kisaikolojia basi. Lakini vipi kuhusu mchumba wangu mzee? Hilo niachie mimi kabisa. Wala usiwaze, mchumba wako atakuwa salama mpaka pale utakaporejea. Dominic aliinamisha kichwa chake chini. Mara kuna sauti ilisikika ikiwa inamsalimia babu. Shikamoo babu. Dominic alinyanyua kichwa chake kutazama mara baada ya sauti ile kupenya katika masikio yake. Ndipo alipokutanisha macho na mpangaji wake ambaye huyu alikuwa anajulikana kwa jina moja tu la Dabonge. Marhaba. Kobe aliitikia vile kwa sauti ya chini. Vipi kaka Domi, mzima? Bonge alimalizia kumpatia salamu Dominic huku akiwa anamkokota binti yake ambaye alikuwa na kati ya umri wa mwaka mmoja hivi wakiwa wanaingia kule ndani. Ah, salama tu. Dominic aliitikia salamu ile huku akiwa amegandisha macho yake kumtazama Bonge hadi pale alipopotelea katika uono wa macho yake. Kabla hajatulia vizuri masikio yake, alipokea sauti ya mpangaji wake mwingine ambaye huyu alikuwa ni binti mwenye watoto wawili pamoja na mume, naye pia alikuwa anarejea pamoja na watoto wake wawili. Sasa hizi Ni nzuri tu. Wewe Moviki, hebu twende huko. Utakukung'uta wewe. Akaropoka vile kumkemea mtoto wake mkubwa ambaye huyu alikuwa nyuma yake anamfuata tu, na alikuwa ananyanyua mkono wake wa kuume kuonekana kwamba alikuwa anampiga mara baada ya kutaka kumpiga mdogo wake. Hao wakazama ndani pia. Dominic kama kuna kitu hivi kilimgutusha, akajikuta akiwa anatazama kule ambapo alikuwa ameketi mzee Kobe. Kilichomfanya ashtuke vile ni kutokana na mpango ule kupita mahali pale akiasha salamu moja tu ambayo hii ilikuwa ni ya kwake, na wakati pale walikuwa wamekaa wawili, yeye pamoja na mzee Kobe. Alipogeuka lakini hola, mzee Kobe hakuwepo kabisa katika eneo hilo. Dominic akajikuta akiwa ananyanyuka pale ambapo alikuwa ameketi na kusimama kwa nguvu. Mapigo ya moyo wake alianza kwenda mbio kweli kweli, huku uoga maradufu ukimtambaa ndani ya moyo wake. Akajikuta akiwa anazianza hatua huku akiwa anageuka geuka nyuma kuelekea upande wa barazani kuliko kuwa na mlango wa kuingilia ndani kwake. Mara tu baada ya kumaliza kona ya uani akazianza mbio. Aliendeleza tu mbio zile huku akiwa anatetemeka na kufanikiwa kufikia mlango wa chumbani kwake. Akaingiza mkono wake kwenye kitasa na kisha kufungua. Alizama ndani kabla ya kufunga na moja kwa moja alielekea kwenye mlango wa chumbani kwake na kisha kufungua. Akazama ndani na kuegemea mlango ule kwa ndani kwa kutumia mgongo wake. Bado alikuwa anaendelea kuhema kwa uoga tu. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Msitu wa Gwizuru, ukiwa na msimu wa tatu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix, na nikukumbushe tu kwamba misimu yote miwili ya Msitu wa Gwizuru iko hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix.